Mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye session yetu ambayo inakujia tena leo, na ninaamini umekuwa ni mfuasi mzuri, na wale ambao ni kwa mara yao ya kwanza, karibuni sana tuweze kujumuika pamoja mwanzo hadi mwisho wa video hii. Leo tunakwenda kujifunza kitu muhimu sana kitakachoweka mabadiliko kwenye unachokifanya chochote kile. Kwa hiyo kaa na sisi mwanzo hadi mwisho uone namna ambavyo mifumo inasaidia kuweza kuleta maendeleo na mafanikio ya jambo unalolifanya kuliko hata malengo ambayo unakuwa umeyaweka. Karibu ungana na sisi mwanzo hadi mwisho wa video hii ili uweze kujifunza pamoja na sisi. Kila mmoja anapokuwa ameamua kufanya jambo fulani, huwa anaamua kwa kuanza kuweka malengo ya jambo fulani. Malengo yoyote yale, yawe ni ya kufanikiwa masomo, yawe ni ya kufanikiwa biashara, yawe ni ya kufanikisha kazi yako, lakini huwa tunaanza na malengo. Hata kusikiliza hii video pengine ni malengo yako leo, usikilize hii video mwanzo hadi mwisho. Haya yanakuja kuleta kwamba ni malengo. Sasa ili uisikilize hii video hadi mwisho, ni vizuri kuweka mifumo sawa sawa. Yaani mifumo iwe sahihi. Ukikosea kuweka mifumo sahihi, hii video hautaimaliza. Na ndivyo ambavyo mafanikio ya vitu vyote ambavyo huwa unavifanya yanatokea. Kwa mfano tukichukulia hii video, yaani ni muhimu sana uwe na data na bando umeliandaa kama mfumo ambao unakusaidia kuweza kukusaidia kupata access ya internet ili uweze kusikiliza hii video kama huja download mpaka mwisho. Kwa hiyo ni lazima uwe na data, lakini lazima uwe na kifaa ambacho kinaweza kukupa nafasi ya kusikiliza, simu au TV. Kwa hiyo kuna mifumo ambayo inabidi uiandae, na pengine hata kuondosha kelele au kuondosha mazingira yoyote ambayo yatakusababisha uweze usisikilize hii video. Kama una usingizi, unaweza kutakiwa kulala kwanza, ukiamka ndo isikilize. Yaani mifumo yote iwe tayari ili uweze kusikiliza hii video mwanzo hadi mwisho. Ukiacha kuweka mifumo sawa, hii video haitafika mwisho. Na ndo mafanikio ya jambo lolote lile ambalo huwa unalifanya. Watu wengi wanaweka malengo. Nataka nisikilize hii video mpaka mwisho. Hiyo ni lengo umeweka. Nataka nipate milioni 100. Nataka niwe mkimbiaji ambaye napata gold medal. Kama nikikimbia nipate medali ya dhahabu. Kwa hiyo niwe wa kwanza. Kila mmoja angependa kufanya hivyo. Lakini ukumbuke kwamba malengo peke yake bila kuwa na mifumo inayopelekea kufanikisha hilo lengo hayawezi kufanikiwa. Sasa ukiwa na mimi mwanzo hadi mwisho wa video hii, utajifunza vitu vingi sana ambavyo vitakuwa vina mifano ndani yake itakao kusaidia kuona namna gani ya kutengeneza mifumo. Na tunapoongelea mifumo, ni utaratibu tu wa aina yoyote unaouweka kwa ajili ya kufanikisha jambo fulani. Mifumo, narudia, sio automation. Sio lazima utengeneze mifumo ya kiteknolojia. Mifumo ni pamoja na kiteknolojia, lakini mifumo ni utaratibu wowote ule unaouweka kwa ajili ya kufanikisha jambo fulani. Hata mimi kuongea hapa, tumeanza kuweka utaratibu mpaka video hii ikafikia hatua ya kuchukuliwa. Kumepita sini mbalimbali za maandalizi ya setup ambayo ni mifumo imewekwa kuhakikisha kwamba video hii inakujia kama hivi. Kwa hiyo tumeanza na mifumo ili tukamilishe hii video. Ni lazima kamera ziwe set, lazima lighting ziwepo, lazima mic iwe sawa hapa, na mimi msemaji niwe nimejiandaa na niweze kuwa na afya njema na kila kitu niweze kufanikisha kusema na kuletea hii video. Kwa hiyo ni mifumo ambayo ni lazima iwepo. Kwa hiyo watu wengi sana wanapoweka malengo wanasahau kuweka mfumo. Ukiweka malengo ukaacha kuweka mfumo, malengo yako hayafanikiwi, kwa sababu ufanikiwaji wa malengo inategemeana sana na ufanikiwaji wa mifumo. Kwa maana nyingine tu ni kwamba size ya mfumo uliouweka kwenye chochote unachokifanya ndo size ya mafanikio utakayopata. Size ya mfumo utakaokuwa umeuweka kwenye jambo lolote unalolifanya ndio itakayoamua, determine the level of success, uwezo wa mafanikio utakayoyapata. Mifumo ndio inayoamua namna wewe utakavyofanikiwa. Nichukulie mfano wa kwanza, labda kwa ambao wanafahamu magari au pikipiki au bajaji, zina speedometer, zina uwezo wa mfumo ambao umeandaliwa kuweza kukimbia kwa umbali fulani. Labda kuna, tuchukulie gari nyingi hasa za Japan zimetengenezwa kwa mifumo ya kilomita 180 kwa saa, ndo maximum limit speed. Mfumo wake wote ulivyotengenezwa umetengenezwa kwamba hata ikikimbia spidi kiasi gani utaishia 180 kilomita kwa saa. Kwa hiyo wewe kama ni dereva unataka uende kilomita 300 au 260 kwa saa, hii gari ambayo ina mfumo wa kilomita 180 kwa saa haiwezi kukufikisha kilomita 300 au 240 kwa saa, kwa sababu mfumo uliopo sio malengo yako. Malengo yako ni kutembea kilomita 240 kwa saa, lakini mfumo wa gari unayoiendesha umetengenezwa kuwa na limit ya spidi 180 kwa saa. Hakuna namna utaenda kufikia malengo yako. Mifumo ya hii gari itakuzuia wewe kufikia malengo. Kwa hiyo kadri ya mfumo unavyokuwa mkubwa, ndo malengo makubwa yanafanikiwa. Nichukulie watu ambao ni wanariadha. Watu wote hivi karibuni tumemwona mtu anaitwa Simbu amefanikiwa kupata medali ya dhahabu. Anafahamu mwenyewe mifumo aliyokuwa ameiandaa mpaka kufikia hayo mafanikio. Kama alikuwa anakwenda kukimbia maeneo yenye joto, alitakiwa afanye mazoezi kwenye maeneo ya joto kabla hajaenda kwenda kukimbia, ili mazingira atakayokutana nayo kwenye ile eneo la mashindano yafanane na maeneo atakayokutana nayo kwenye atakayokuwa amefanyia mazoezi. Mfumo wake wa mwili wake huo unafanana na anachokwenda kukutana nacho mbele ya safari. Kama alitakiwa akakimbilia maeneo ambayo yana snow, yana barafu, basi alitakiwa afanye mazoezi mfumo wa mwili wake uweze kuadopt, uweze kufanana na barafu, mazingira ambayo yana barafu, ili akienda kwenye snow area anakokwenda kushindana nalo ile eneo, ukanda na uwezo na hewa itakayokuwa pale inakuwa ina mgandamizo wa baridi. Kwa hiyo anahitaji mazoezi ya mgandamizo wa baridi ili akaweze kupenetrate kule. Lakini bado ukiacha kwenye hali tu ya mazingira, kuna mwili wake mwenyewe, mifumo ya chakula aliyokuwa anaandaliwa kwamba kwa siku ale calories ngapi, aba ale protini kiasi gani, ale madini gani kiasi gani, ili mwili uweze kuwa na uwezo wa kutoa nguvu taratibu akiwa anakimbia kilomita zote labda 21. Ni lazima chakula alichokuwa anaandaa kiandaliwe kwa mfumo. Akila tu kama mimi na wewe tunapo sahani inakuja imejaa unakula, mashindano yale asingeshinda, mfumo usingemruhusu kupata dhahabu, medali ya dhahabu. Afya yake kupimwa, mfumo yake ya upumuaji kupimwa. Ni lazima maandalizi ya kimfumo yawepo yanayoruhusu yeye kupata medali ya dhahabu. Ni lazima hata psychologically, kwa sababu ni sehemu ya mfumo pia, saikolojia yake iandaliwe vizuri. Ndio maana wakimbiaji wakubwa kama wale wanakuwa na managers. Wale mameneja na pamoja na mapsychologist wanasaidia kutokumruhusu yeye kula baadhi ya taarifa, kupata baadhi ya taarifa, kwa sababu zingeweza kumharibu. Zinaweza kuwa ni taarifa za kifamilia, zinaweza kuwa ni taarifa za kitaifa au taarifa zingine zozote ambazo yeye huwa hazipendi, au kuna kitu huwa kinaharibu fikra zake, wanazizuia kwa wakati ule maalum wa mashindano asizipate. Unaandaliwa mfumo ambao haumpi access na hizo taarifa mbaya, lakini pili, unampa access na taarifa zile zinazomwezesha yeye kufanikiwa. Kwa hiyo kunakuwa na mfumo ambao umeandaliwa unaowezesha mtu kuweza kufanikiwa. Mafanikio yako yanatokana na mifumo uliojiwekea. Mafanikio yako determined na systems na mifumo ambayo umeweka. Ukiweka mifumo midogo, hata kama una malengo makubwa kiasi gani, Hautayafikia kwa sababu mifumo itakuzuia kuendelea mbele. Nimeshatoa mfano wa gari ambao mfumo wake una kilomita 180 kwa saa mwisho. Kama lengo lako ni kwenda kilomita 240, huu mfumo wa hii gari utakuzuia kufikia malengo yako. Kwa hiyo kumbe tunapoweka malengo yoyote yale, hebu tuiangalie na mifumo tuliyoiweka. Sasa kwa wale ambao ni wafanyabiashara, mifumo ipo ya aina nyingi sana. Ya aina nyingi sana. Kwenye kila eneo la biashara yako. Kuna mifumo ambayo inahusiana tu na mauzo, sales. Ni lazima uweke mfumo wa mauzo. Kuna mifumo ambayo inahusisha tu promotions, labda namna ya utakavyotaka biashara yako watu waijue. Ni lazima uingie usubscribe kwenye mifumo ambayo itakusaidia wewe kuweza kusaidia watu waifahamu biashara yako. Kwa hiyo mifumo ya mauzo labda na matangazo isipokuwa vizuri, mwisho wa mafanikio yako ya mauzo ni mwisho wa mifumo yako ilipoishia. Unashangaa unasema, mbona mimi siuzi? Mbona jirani yangu pale anauza sana? Na vitu ni vile vile. Au anauza na kitu fulani, anaweka dawa au kitu fulani. Kumbe unasahau kwamba wewe hauna mfumo unaopelekea watu kuweza kukufahamu kama alivyokuwa na mifumo yeye. Sasa siku hizi kuna mifumo supporting mingi sana, mitandao ya kijamii au watu wapo wa kusaidia ambao wakishahudumia vizuri wanakata kuambia watu wengine, lakini ni lazima uweke mifumo ambayo inasaidia kukuza mauzo ya biashara yako. Mifumo ya mauzo naongelea. Mifumo ya mauzo. Sasa mifumo hii ya mauzo inahitaji kuwa na utaratibu, na utaratibu tu mdogo huwa ni documentation. Huwa ninawaambia watu wote wanaofanya mauzo, fanya documentation. Yaani kwamba rekodi mauzo yako ya kila siku. Rekodi mauzo yako ya kila siku na taarifa zingine zozote zile ambazo zinaambatana na mauzo. Andika tu, hata kama ni kwenye WhatsApp au kwenye daftari lako kama mimi hapa, andika kwamba leo nimeuza simu 15. Leo nimeuza nguo 6 na zina thamani ya shilingi kadhaa. Na kesho unaandika, na kesho kutwa unaandika. Mwisho wa siku ule mfumo kama unao, unakaa unajiuliza, kwa nini juzi niliuza 600,000? Kwa nini jana zimeshuka mpaka 300,000? Kwa nini kabla ya juzi niliuza 1,000,000? Ni nini kilipelekea nikauza milioni? Nini kilipelekea nikauza 600,000? Nini kilipelekea nikauza 300,000? Unaanza kuangalia variables, unaangalia viashiria vilivyopelekea mafanikio yale au kutokufanikiwa. Alafu ukishakuwa na uwezo wa kufanya hiyo analysis, inakupa taarifa ya kimaamuzi nini ufanye kuweza kuboresha ulichokiona. Sasa ukuaji, kwa sababu kuna mifumo ya kuchukua hizi taarifa, unaweza kukusaidia kufanya maamuzi ya kuendelea mbele. Lakini kama unauza ili mradi unauza, jioni na hesabu tumepata shilingi ngapi, unaweka ndani. Unauza, inafika jioni umepata shilingi ngapi, unafunga, bila kuangalia variables, bila kuangalia viashiria vilivyopelekea mauzo yale yakafanyika, ili vikupe utaratibu wa kufahamu, lakini pili ikupe taarifa ambayo inakusaidia kufanya maamuzi mapya. Na ukuaji inatokana na vitu vipya, maamuzi mapya. Usipokuwa na uwezo wa kuwa na maamuzi mapya, utakaa pale pale kila siku. Hata kama wewe ulishaanza biashara, utajikuta unaanza kufanya biashara ya mazoea, yani routine. Kila siku unauza 500,000, 600,000, 500,000, 600,000, au 50,000, 40,000, 50,000. Unaona kila siku unaenda kazini, mauzo yako yako pale pale, kwa sababu hakuna mfumo unaochukua taarifa za wateja, unaochukua taarifa za mauzo. Unashindwa kufanya maamuzi mapya ambayo yatakupelekea kufanya kitu kipya kitakachokwenda kuleta matokeo mapya. Na hii inatakiwa ifanywe karibu kila siku. Ukiweza kufanya maamuzi mapya kulingana na taarifa uliyoipata mpya leo, unaanza kuendelea kwenda mbele. Lakini kama maamuzi yako ni yale yale kila siku, ukuaji unatoka wapi? Utendaji wako ni ule ule kila siku, ukuaji unatoka wapi? Ukuaji ni kupata kitu kipya kwenye kilichokuwepo.
Sasa unaweza ukakua kwenda juu ukafanikiwa, au ukakua kwenda chini usipoangalia, kwa maana ukafail. Lakini vizuri sisi tunaongelea positivity, ni kupata kitu kipya kizuri. Sasa ili ukipate ni lazima uwe na uwezo wa kupata maamuzi mapya. Ili upate maamuzi ni lazima uwe na taarifa mpya. Ili upate hii taarifa mpya ni lazima uwe na mifumo inayokupa taarifa. Kwa kuandika tu mwenyewe taarifa za mauzo yako na unaowauzia, inaweza kukupatia tathmini ya kujua kwa nini hizi siku tatu mauzo yangu hayajafanana, au nimeingiza mzigo mpya. Kwa hiyo kumbe, hebu niwe naingiza mzigo mpya kila siku au kila wiki au kila mwezi. Nikileta mzigo nisiuweke wote dukani, niugawe, niupeleke store, ili nikiwa natangaza kuna mzigo mpya watu wanakuja, kuna mzigo mpya watu wanakuja. Labda ndo sababu. Sasa lazima kujua hivyo, ni lazima uwe unaweka record, kuwe na mfumo wa kuchukua taarifa za kilichofanyika. Lakini watu wengi mnakwenda tu dukani, unafungua milango, unauza, unafunga, unaenda nyumbani. Unafungua milango, unauza, unaenda nyumbani. Umeenda ofisini, unafika, unafungua milango ya ofisi, kiti chako kiko pale, unakaa, unafanya unachofanya kila siku, jana ulichofanya unafanya tena na leo, unarudi nyumbani. Hakuna mahali kuna mfumo unao track, unaofuatilia matukio ya siku kwa siku ili ije kupe maamuzi ya kusaidia kukua. Hapo naongelea mifumo ya mauzo na promotions na kutangaza biashara zako. Lakini unaweza ukaenda kwenye mifumo labda ya store, mifumo ya stock, wale ambao wana product physical. Kwa wale ambao wana huduma, store haihusiki sana, lakini labda huduma yako pia ina involve kuweka storage. Kama sisi ni service, ni courier tutume, lakini tunatunza mizigo ya watu. Kwa hiyo tuna utaratibu, tuna mifumo ambayo haisababishi mzigo wa X ukachanganyana na mzigo wa Y, au mzigo uliokuwa unatakiwa kwenda Mwanza ukaukuta huko Kagera, kwa sababu ni njia moja. Au mzigo utakiwa kwenda Moshi unaukuta huko Mtwara. Kuna mifumo ya sorting, kuna mifumo ya uchambuzi ya kuchambua mizigo na kuiwekea alama na kuipanga kulingana na mwelekeo wa ile eneo, ili mzigo wa huku usikutwe huku. Kwa hiyo hata kama ni service, kuna namna tu una stock. Hata kama ni restaurant, kuna stock ya chakula umeweka kule. Hata kama wewe unauza bidhaa, basi una stock ipo, mifumo ipo. Mfumo ambao unajulikana dunia nzima, watu wote ambao wamesoma hata bookkeeping wanaweza kujua, ni mfumo wanaosema first in first out, kwamba kilichowahi kuingia ndo kitoke kwanza. Lakini unaweza ukabadilisha hapo, first in last out. Unaweza ukafanya hivyo, inategemeana ni kitu gani unakiuza. Sasa ni lazima uweke mfumo unaoweza kukutambulisha hivyo vitu, ujue unachokiuza, umezalisha kitu kinachokwenda kufanya ku expire. Basi kama kina expire, kilichozalishwa jana kiuzwe baada ya muda gani? Kilichozalishwa mwezi uliopita kiuzwe kwanza kabla cha jana, kwa sababu cha jana hakita expire baadaye. Sasa una mzigo kama huo mpaka una expire, wewe unauza vipi vitu vinavyoingia leo? Yale ya zamani unayasukumia huko nyuma ya store. Mwisho wa siku unakuta vimeoza, hela imeshaoza hiyo, au vimeharibika. Lakini kwa sababu ya kukosa tu mifumo ya kutunza store. Sasa ukubwa na uwezo wa mifumo ndo ukubwa na uwezo wa mafanikio. Ukitaka ufanikiwe, tengeneza mifumo zaidi. Ni vizuri kuwa na malengo makubwa, lakini uwe na mifumo mikubwa pia. Hata ukitaka ukae muda mrefu kwenye biashara, ni mifumo yako iliyopo. Ukiwa hauna mifumo, hauwezi kukaa muda mrefu kwenye biashara, kwa sababu utafanya vitu ambavyo havina utaratibu. Na amesema mifumo ni utaratibu. Kwa hiyo ni muhimu sana kama wewe unanisikiliza video hii, uweke mifumo. Kuna mifumo ya fedha, na hapa ndo kuna shida kubwa sana. Watu wanapata fedha lakini hawana mfumo wa namna ya kuitoa na kusubiri iingie au ikae kidogo. Yaani utafikiri fedha huwa inawasha, haifuati mfumo kabisa. Ikiingia tu ishapata tumizi, ikiingia tu inapitiliza. Kuna wakati hata unaamua kwamba hebu hii fedha najua matumizi yapo, hebu ngoja niache kwanza ikae hapo hata siku mbili, niwe naiangalia tu kwanza. Kama hauna mfumo, inaweza kukusaidia baadhi ya matatizo ku expire. Lakini ukiwa unawashwa, fedha ikiingia na hakuna mfumo mzuri Wa namna ya kuitoa na kuitunza, hata upate fedha kiasi gani hautaiona. Utakuwa unapata fedha inapitiliza. Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa anaangalia statement yake ya benki, akashtuka sana, akasema hii fedha yote imepita kwangu, mbona mimi sijawahi kuiona? Akiona ni bilioni za fedha kwenye statement inasoma zimepita ndani ya miezi mitatu miwili, lakini ukimuuliza hana fedha. Anajiuliza sasa hii hela imeenda wapi? Yaani ukiona tu unajiuliza hii hela imeenda wapi, ujue una tatizo la mifumo. Kama una mfumo hauwezi kujiuliza hii fedha imeenda wapi, kwa sababu mifumo kazi yake kubwa pia ni kukukumbusha, kukupa taarifa kwenye fingertips. Ni sehemu ya mifumo ya kifedha. Kwa hiyo ni vizuri kuweka utaratibu wa namna ambayo utaweza kucontrol mapato yako. Ukipata fedha unaandika umepata. Kama unauza kwa credit, kuna watu zamani nakumbuka mimi nilikuwa napiga picha. Wakati napiga zile picha mashuleni, nilikuwa napiga picha shuleni, nilikuwa kameramani. Nikipiga picha zikija, zile picha zamani kwa tunaweka negative nyuma. Nikipiga picha zikija nakaa naziwekea negative mikanda moja na picha 36. Ukiweka vizuri inafika 40. Kwa hiyo naweka picha napata 36. Alafu nilikuwa shuleni, wanafunzi wenzangu wanapita, wanachukua, wanakwenda bwenini, wanapita tu, Manyama picha yangu nampa, Misana picha yangu nampa. Alafu mwisho wa siku nasahau kuwadai. Picha 36 tu nasahau kuwadai. Wameshanilipa wengine, wengine hawajanilipa. Sasa siku hizi huwa nikikutana nao ndo wananiambia, Misana ulikuwa unatugawia picha za bure. Ukinipatia mimi nikienda bwenini unasahau kunidai, na mimi nakuona kama sikuangalii vile. Lakini nakuja kukumbuka kwamba kumbe sikuwa na mifumo hata ya daftari la kuandika tu kwamba ninamdai Misana shilingi 2000 au shilingi 500 ya picha. Ningekuwa nina mfumo wa kuandika niliyokuwa ninawadai, leo hii nisingekuwa wanashambulia kwamba tulikuwa tunakuibia picha zako kwa sababu ulikuwa hautudai au unasahau kudai. Sasa kuna watu wengi sana hapa hamna rekodi ya mtu unayemdai. Unasema shilingi 1000 ya nini, ataleta mwenyewe. 2000 ataleta mwenyewe, hauandiki. Hakuna mfumo unaokumbusha kwamba kuna mtu namdai 2000 kwa sababu umezoea kupata milioni 10, milioni 5, kwa hiyo unaona 2000 si hela. Mwisho wa siku ukija kuzijumulisha unashangaa ni milioni 20. Ndio unashangaa, milioni 20 yote haipatikani, iko wapi? Kwa sababu hakuna mifumo mizuri ya fedha ya kuchukua taarifa ya fedha yako inayoingia na mgawanyo wake na matumizi yake na requisitions, namna ambavyo fedha inaingia na kutoka. Kama hauna mfumo wa kutoa fedha iliyoingia, una hatari ya kuwa maskini na kufilisika, kwa sababu hauna mfumo na utaratibu wa kuitoa fedha. Yaani inakuja inatoka tu, inapitiliza tu. Ni lazima kuwe na command, lazima kuwe na utaratibu wa namna ya kuitoa fedha ambayo imeingia mfukoni kwangu. Mpaka watu wanasema wewe too much. Yaani hata matumizi ya nyumbani naomba request. Unaweza ukawaambia naomba request hata matumizi ya nyumbani. Lakini najua ni kwa sababu tu nataka kuweka record kwamba matumizi yako ya mwezi ni kiasi gani nyumbani. Lakini watu wanaweza wasikupende sana. Lakini ukiwa ni mtu ambaye una utaratibu na mifumo ya fedha inavyoingia na kutoka, na kuhakikishia kabla haijaisha ushajua imekaribia kuisha. Somo lililopita ilikuwa naongelea cash flow. Una uwezo wa kumanage cash flow kama una mifumo ya fedha ambayo ina mfumo inasaidia kurekodi kinachoingia na kurekodi kinachotoka, na kuna utaratibu wa kuitoa na kuna utaratibu wa kumdai anayedaiwa. Mifumo ya fedha na ripoti za performance kwenye fedha, kwamba mwezi uliopita performance yangu ilikuwaje, mapato yangu yote ya mwezi wa kwanza yalikuwaje, mapato yangu yote ya mwezi wa pili yalikuwaje, mbona kuna utofauti kati ya mwezi wa kwanza na wa pili na wa tatu mpaka leo mwezi wa 10? Nini kinatokea hapa? Nini nifanye kuweza kuboresha? Inakupa taarifa za kufanya maamuzi mapya. Lakini kama hauna mifumo inayorekodi kinachoingia, kinachotoka, kinachopatikana kwenye mifumo ya fedha, na kuhakikishia wewe hauwezi kufanikiwa kwa sababu mifumo yako haikupi mafanikio.
Ni sawasawa unaendesha gari ambayo ina limit ya kilomita speed kilomita 20 kwa saa, alafu wewe unataka uende 200 kwa saa. Yaani haiwezekani, itakulimit tu hii speedometer. Mfumo utagoma. Mfumo mwingine ni mfumo wa manunuzi. Mfumo wa manunuzi ukiwa nayo inakusaidia sana hata kupunguza hasara. Lakini pili, huwa inasaidia sana kuweza kujenga mitaji. Ukiwa na mfumo wa manunuzi ni kujenga watu ambao wanaweza kuwa supplier wako. Sio kila kitu unakinunua kwa cash. Unakwenda unachukua kwa credit, unaenda unachukua kwa mtu alafu ukishauza unamlipa. Lakini inahitaji kujenga mahusiano. Una mfumo, unaanza kutengeneza mfumo wa kujenga mahusiano na suppliers wako. Unatengeneza mahusiano na supplier, unatengeneza mahusiano na business partner, unatengeneza mahusiano na washindani wako. Kuna wakati unataka kwenda kuazima kamera ili uongeze kwenye idadi ya kamera zako. Kama hauna mahusiano na washindani wako ambao wana kamera nzuri pengine kuliko wewe, hawawezi kukuazima. Itabidi uzilipie aidha kwa kukodi, kwa hiyo unaingia hasara. Lakini ukitengeneza mfumo ambao unajenga mahusiano, inakusaidia kuwa na uwezo wa kufanya manunuzi au kupata vitu kwa credit. Unafanya kazi, mwisho wa siku unauza, ndo unaenda unalipa. Lakini ukisubiri tu mpaka uje kila kitu wewe unatoaga hela tu, kila kitu wewe ni cash, kila kitu ni cash, hauwezi kufanikiwa. Watu wanafanya credit hadi China kwa viwandani. Anakwenda anatoa, ameshatengeneza mahusiano mazuri, mzigo unakuja mpaka anauza ndo analipa kiwandani. Hao ni wale ambao wameshatengeneza mahusiano ya muda mrefu na uaminifu na uadilifu. Lakini kama wewe unaanza, unakubali kuanza taratibu kwa utaratibu mpaka inafikia sehemu unakuwa. Ukikimbilia kufanana na aliyeanza mwaka uliopita bila kufuata utaratibu, unaishia njiani. Kwa hiyo ninashauri utaratibu uwe ndo ngao na sababu kubwa ya kuweza kufanikisha jambo lako. Ukubwa wa utaratibu ndo ukubwa wa mafanikio yako. Unaweza ukachukua hiyo kama quotation. Ukubwa wa utaratibu, mifumo yako inavyokuwa mikubwa, ndiyo mafanikio yako yanakuwa makubwa. Kwa hiyo badala ya kung'ang'ana na kuweka malengo, kuweka malengo masomo yote na sana namna ya kuset goals, namna ya kuseti malengo, tufundishane na namna ya kuseti mifumo. Kwa sababu mimi nafahamu mifumo ndo inashikilia malengo. The bigger the systems, the bigger the success. Kadri malengo yako yanavyokuwa makubwa, mifumo yako inavyokuwa mikubwa, ndivyo mafanikio yako yanakuwa makubwa. Ukiwa na malengo makubwa alafu mifumo iko midogo, mafanikio yako yanaishia hapa kwenye mfumo. Mfumo unazuia mafanikio kutokea. Nimeliona hili kwenye kazi zangu zote ninazozifanya. Ni lazima tuanze kuseti mfumo utakaofanya kazi. Mfumo wa malipo ni lazima utengeneze kwamba nitalipa vipi hii kazi, nitalipa hivi na hivi na hivi. Una set standard, una set mfumo wa malipo unaohamasisha watu wa kufanya kazi. Una seti mfumo wa namna ya kuitunza mapato yanayopatikana. Usipoweka hii mifumo yote, unakutana na hasara ambayo hujawahi kuiona, au unakutana na watu ambao hawafunction, hawafanyi kazi. Bila kusahau mifumo ya watu, rasilimali watu. Rasilimali watu ni sehemu ya mfumo. Unapotaka kufanya unachotaka kufanya, ni lazima ujue kwamba unamhitaji mtu wa aina gani kuweza kufanikisha malengo yako. Huwezi kuwa unataka kudevelop, kutengeneza application kwenye simu alafu ukasahau kwamba haumuhitaji developer wakati wewe hujui kwa coding. Haiwezekani. Na ukitaka developer na yenyewe utakutana na madeveloper wengi ili application yako iweze kutimia. Kuna mmoja sio anaitwa sijui mtu wa mbele huko, sio anaitwa front sijui ni nini. Kuna mwingine anafanya kazi sijui anaitwa back end, sijui mwingine anafanya design tu peke yake, mwingine anafanya hivi. Mimi sio mtaalamu wa tech, lakini angalau ninafahamu kwamba ili application tu moja ifanywe na angalau nahitaji wanne wenye taaluma tofauti tofauti za nne tofauti. Ukifanya mmoja ambaye anajiita yeye sijui ni stack, yani kwamba anajua kila kitu, atakucheleweshea sana yani. Lakini huwa ni vizuri kuwa nao watatu wawili wanaofanya, au huyo mmoja yeye ana timu yake, unamuona mmoja lakini anawapelekea wenzie, wanamsaidia kufanya sehemu ambazo yeye hawezi kufanya.
Unapata kitu kizuri. Kwa hiyo mifumo ndio msingi wa mafanikio. Ukikosekana mfumo, unaweza kuwa na wazo zuri sana, usipoweka mfumo una fail. Alafu bahati nzuri niwape na bonus hapa, na hii ni bonus kwa wale ambao wataweza. Weka mfumo juu ya mfumo, yaani kwamba hii ikifail uwe na alternative. Mfano mdogo tu ni kwamba hapa tunatumia umeme wa TANESCO. Sasa tunarekodi hii video, TANESCO wakata umeme sasa hivi, kama hatuna mfumo mwingine wa mbadala wa kuzalisha umeme, na video hii ndio inaishia hapa, hautaona kinachofuata. Lakini kwa sababu tumeandaa, tuna backup systems ambazo hata sasa hivi ninavyoongea umeme huu ukikatika, ina take over backup systems. Kwa hiyo kuna mfumo tayari upo wa TANESCO wa kuleta huu umeme, na sisi tuna mfumo mwingine, na ikiwezekana na mwingine. Hasa inategemeana sana sensitivity ya unachokwenda kufanya. Lakini unakuta mtu anaandaa tukio la hadhi la watu wengi, alafu haweki mfumo wa backup kwamba hiki kisipotokea tunafanyaje? Nikitaka mimi kurusha sasa hivi live hapa hii video, ni lazima niwe na modem au na provisions za internet za provider zaidi ya mmoja, kwamba ikitokea internet hii imezingua haifanyi vizuri, kamate hii. Ikitokea hii haifanyi, kamate hii. Ni lazima nitengeneze huu mfumo kabla sijaenda live, vinginevyo huwezi kujua kinachokwenda kutokea. Sasa watu wengi sana pia wanafeli kwa sababu wanategemea mfumo mmoja. Ukikwama naye anakwama. Kwenye maisha haya ni vizuri kuwa na mfumo juu ya mfumo, na ikiwezekana na mfumo hata watatu juu ya mfumo unao exist, ili kuweza kutunza kile unachokifanya na malengo yako yatimie kupitia mifumo ambayo utakuwa umeiweka. Ninaamini kabisa umejifunza kwamba mifumo ni muhimu sana kufanikisha malengo yako kuliko ulivyokuwa unafikiri. Naomba ujifunze namna ya kutengeneza mifumo unapokuwa unaweka malengo yako kufanya. Ukifanya hivyo, tukutane kwenye mafanikio. Asante kwa kunisikiliza. Karibu tena wakati mwingine.